Mtazamaji wa Media Wire Express, kama ilivyo ada, ni kawaida yetu sisi kukuletea mambo yote ya kisiasa nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Leo tupo katika uzinduzi wa kampeni za Makini. Wao wataleta sera zao siku hii ya leo, watuambie Watanzania nini ambacho watatuletea na kipi sisi tutakipenda hadi tuwapigie kura, ushawishi wao. Nipo na kiongozi hapa wa Makini, chama cha Makini, yeye atajitambulisha na atuambie ana cheo gani, ili twende tukafahamu sera na mikakati ya chama kwa siku ya leo. E bwana, unaitwa nani?
Naitwa Issa Omary, ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam, chama cha Makini.
E bwana Issa Omary, katibu wa chama cha Makini ujue Watanzania wanatamani kusikia sera zako au sera za chama. Chama kinakuja na sera gani? Nataka nini? Kwa nini Watanzania wawachague? Tuanze kwanza mwanzo kabisa, nyie mmejipangaje kuelekea uchaguzi huu 2025?
Jambo la kwanza kiukweli chama cha Makini kama chama kwanza kimejipamba kweli kweli na kinajitaka pia kijipambanue vile vile, kwa sababu huko tulikotoka na sasa hivi, yani ukisikia chama cha Makini yani ni vitu viwili tofauti, cha hapo mwanzo na cha sasa hivi. Sizungumzii kwamba hapo mwanzo walifanya vibaya ama vizuri, ila tunaangalia tulicho nacho kwa sasa hivi. Kiongozi kama viongozi wa chama cha Makini wamejipambanua sana na wamejitoa mbali sana wametoa mbali sana hichi chama. Tukienda moja kwa moja kwenye masuala haya yetu ya masuala ya kampeni na nini kuhusu uchaguzi, chama cha Makini nini kinataka, nini kifanye na tupate nini? Moja kwa moja kama mgombea wetu kwanza wa urais Costa Jimmy Kibonde ni mtu mmoja ambaye ni wa kipekee sana na ni mtu ambaye tayari kashapambanua sana hichi chama. Yaani amekitoa mbali vibaya mno, kakipigania mpaka hivi leo tunakuja tunasimama hapa tunamzungumzia Costa Jimmy Kibonde. Ni mtu ambaye tayari tushajua kwamba yeye ni nani, kakitoa wapi na mpaka sasa hivi tulipo. Sitaki sana kuzungumzia sera zake kwa sababu wagombea ni wengi. Ukiangalia nafasi za madiwani kiukweli tumefanikiwa sana. Swala la wabunge, yani kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, yani ukienda kuangalia tumefeli sehemu mbili tu, na hizo sehemu mbili ukiangalia zote zina mashiko kwamba ni kwa nini tumefeli, lakini kwa ujumla ina maana yuko majimbo yote 13 hivi, ina maana yote tungefanyaje? Tungefanikiwa kuyapata majimbo. Wabunge wamejipanga. Wabunge wamejipanga kiukweli. Tutaka tuangalie tutapata nini hii 2025 kwenda na 30. Umeona bana?
Kabla hujaendelea, kuna wenzenu wanasema linda kura. Kuna wenzenu wamejitoa kwa sababu ya kusema uchaguzi hautokuwa huru kwa sababu wataibiwa kura. Nyie mmejipangaje kupambana na hizo tuhuma ambazo wengine wanasema walinde kura na wengine wamejitoa?
Ukisikia neno mawakala lina maana na pia wana maana vile vile mawakala, kwa sababu anayelinda kura zako ni wakala wako. Wewe kama hujapeleka wakala unalindwaje kura? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wamesema wamejitoa. Kama wamejitoa ni wao kiukweli, kwa sababu siwezi kuzungumzia chama A alafu na mimi nipo chama X. Umeelewa? Mimi nitazungumzia kama chama chetu nini dira yake, tulipo na tunapokwenda. Kwa hiyo tukizungumzia kama chama cha Makini, kifupi tumejipanga kuhusu hilo masuala mawakala na nini. Yani tunaamini kifupi swala la uchaguzi wa mwaka huu yani ni jeupe na halina ni vikwazo kwazo au viforokwinyo ambao kwamba sijui watasema hawa wanatoa huku wanapeleka huku. Hakuna kitu kama hicho. Yani hili jambo ni la uhuru. Yani kifupi kama tukizungumzia Tume ya Taifa, yani hakuna ambapo yani wametuficha sisi. Jambo la kwanza, Tume ya Taifa wametushirikisha kwa kila nyanja ambayo iko tunayoelekea. Umeona, kwa sababu huwezi kwenda kufanya kampeni au unapoenda kwenda kufanya uchaguzi wa mgombea urais kama vile vikao vya tume havijakaliwa au vya nini. Yani kiufupi hivyo vyote tumefanyaje? Vimeshakaliwa na vyote vimezungumziwa na hamna ambaye ametoka na kinyongo.
Yaani ilichozungumzia tume na ndio vyama vile vile ambavyo vimekubali, na kwa sababu wamekaa wote meza moja na wakajadili na swala likaenda. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna udanganyifu au kona kona au ambayo kusema kwamba fulani atafanywa nini, hakuna hicho kitu kama hicho.
Chama tawala chama pekee ambacho kina mizizi imara na ina uhakika wa asilimia kubwa kuwapiga wapinzani wake. Nyie kama wapinzani wa chama tawala mnajihakikishiaje kuwapiga wao katika nafasi zote za ubunge, udiwani na juu kabisa urais?
Jambo la kwanza ni sera za mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde. Yaani ninaamini kwenye sera zake na wananchi wanachokitaka, naamini tunapita. Naamini tunapita kwa sababu tushaona chama tawala kilichofanya imefanya kitu gani. Unajua ukitaka kumpiga adui yako, angalia udhaifu wake. Huyu anamiliki nini na mimi nimiliki nini, ili twende tuingie vitani. Kwa hiyo chama tawala hicho mimi siwezi kukizungumzia sana, ingawaje na wao pia nao wanajipanga na ya kwao, umeelewa? Na sisi tunafanyaje? Tunajipanga na ya kwetu. Kwa hiyo tunaamini Costa Jimmy Kibonde tunakoelekea na sera zake na nini anataka kuwafanyia Tanzania, naamini tunafanikiwa jambo hilo.
Kwa hiyo unaweza ukatudokezea mipango mikakati yenu ambayo nyie Makini mmejipanga nayo kuhakikisha vijana, wanawake, wazee, watu wa makundi yote wanawaunga mkono?
Bana, ukienda hasa kwa vijana kama ulivyouliza vijana. Swala la vijana, chama cha Makini kina kirefu chake ile Makini. Ile ma ni maarifa. Ile ki inamaanisha kilimo na ile ni inamaanisha nishati. Sasa tukienda kwa vijana, na hapo nakudokelea kidogo hizo siri ambao au mheshimiwa wetu mgombea wetu wa urais chama nani Costa Jimmy Kibonde, yani hii kofia yetu ina trekta na upande wa pili huku kuna watu wameshikana. Lile trekta kwetu sisi tunamaanisha kilimo. Sasa okay, hiki kilimo kinakuwaje na nini? Maswali kama hayo mtu unaulizwa. Jambo la kwanza tukisema kilimo, moja kwa moja kwenye ile trekta ama ahadi zake ambazo sasa ndio nasema ni kudokolee, ni ahadi ambazo kwanza kila mwananchi